Tunakoelekea sasa tunachapa kwenye utamu. Hicho Kiingereza nina wasiwasi nacho. Mkulu, mimi nilitaka kujua ratiba ya uvamizi. Tunaanzia wapi na ni lini?
Himaya ziko tatu. Himaya ambayo naona itakuwa na changamoto kidogo ni kasri ya Hamdala Kiuno. Kidogo kuna wanajeshi wengi na wanaweza kutuzuia, lakini kwa namna fulani nikienda mimi Jabari nitamaliza na nitachukua ile kambi. Ile kasri ya Athumani Kwicho na Muhamedi Kibwagale ni Togwa Mdondole. Muda wowote tukienda tunayachukua yale maeneo kiurahisi kabisa.
Na sidhani kama katika hizi himaya mbili kuna haja ya kwenda sisi wote. Mtu mmoja tu anaweza kwenda kuwashikisha adabu, maana wale ni wachumba tu.
Wakina Fau wale.
Wakina Fauzia.
Niache mimi Nondo nikaanze na Athumani Kwicho. Nina hamu ya kumdonyola mtu donywa donywa.
Nondo mwanangu, uzoefu huo unao.
Uzoefu nitaenda kupata huko huko. Mimi lazima niende. Mikono ya Nyegera. Itikieni basi, mikono ya Nyegera.
Ya Nyegera.
Mikono ya Nyegera.
Ya Nyegera.
Mimi naenda. Safi kabisa. Yaani ningepata vijana wawili tena kama Nondo, hakika hiki kilinga kingekuwa ni cha moto zaidi. Kijana anajikubali, mwenye damu ya Kinyang'indo, mkakisi kupitiliza. Safi. Mimi nakuruhusu kwa roho moja, nenda kavamie kasiri ya Athumani Kwicho. Hakikisha unamchezeshea, unamchapa kwenye utamu hadi akimbie aache kinyesi. Kasiri yetu hiyo, na kutegemea bwana mdogo. Wachawi weusi eh?
Eh.
Wachawi weusi eh?
Eh.
Tumbariki kwa wimbo kijana wetu aende akaifanye kazi.
We Nondo, kaza kishundu, kaza kishundu.
Kalitunze huko.
Kaza kishundu, kaza kishundu.
Kalitunze huko.
Kaza kishundu, kaza kishundu.
Kalitunze huko.
Ila mwenzenu mimi jamani, nasikia ntiaku, ntiaku, nina wasiwasi. Mwanangu Nondo ataweza kwenda kuhimili kweli? Huyu hana uzoefu wowote jamani nyie. Asije akarudi hapa hana kizazi.
Yule ni mwanaume Bimlole.
Athumani Kwicho hana skendo zozote za kibabe. Nondo hawezi kumshindwa. Kwicho ni Fatuma tu. Yule ni feti.
Mkulu, mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Unitegeshea vipi?
Na kutegeshea mtu fyule, mtoto wangu angama yule.
We bibi unaota eh?
Bi Kachala uchungu wa mwana ujuai mzazi.
Sasa ulitaka ujue nani?
Nitazana Mkulu.
Ah, wapi, haiwezekani.
Mtoto wangu asiporudi na kutegeshea.
Kwa sura gani hicho kibiriti? Shemtoi, wewe kama mtoto wa dada yangu Fatuma Kiuno ndo unastahili kukaa kwenye hiki kiti cha chifu, kwa sababu mimi nimezeeka na sijafanikiwa kupata mtoto wa kiume hata mmoja. Wewe ndo kidume ambaye unatakiwa uimiliki hii kasri ya Hamdala Kiuno, hivyo nitakuachia hii ngome.
Ini which way yanko? Mimi nimeshoma hadi chuo kikuu.